Kile mnyama Jumamosi tarehe 1 anakuwa na kibarua dhidi ya Coast.
Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba mechi hii ndio ya kudisplay mechi ya dabi kati ya Simba na Young Africans. Licha ya Yanga kesho kucheza na Pamba Jiji, ita display mechi ya dabi. Tumzungumzie mnyama anakwenda Arusha, anamkosa Che Malone Fondoh. Mechi itakuwa aina gani na wao wataingia kwa aina gani?
Of course huwezi kupuuza ubora wa Simba dhidi ya Coast. Simba ni bora kuliko Coastal Union, lakini ubora wake ni kulingana na mahali ambapo ipo Coast na mahali ambapo iko Simba, si ndio? Sasa kama ni hivyo, kweli mechi iliyopita Simba walienda sare 2-2, na bahati nzuri ashukuriwe mwamuzi yule popote alipo shambulizi la mwisho yeye akapuliza kipenga, akaingia kwenye falsafa ya sheria 17 kwamba no, puliza kipenga. Walipata vizuri, lakini kiuhalisia ni mechi ngumu kweli, lakini kwangu mimi ninaiona ni mechi ambayo inachezwa sana nje ya uwanja, ndani tunakwenda kumalizia shughuli, kwa sababu ikitokea mechi ya Simba na Coast, Simba ikatokea imepata sare au imefungwa, upande wa washabiki wa Simba hakutojaa kwenye dabi. Unaenda kuangalia nini? Kwa sababu Simba mechi yao dhidi ya Yanga Afrika inakwenda kama underdog. Ni kitu ambacho hauwezi kupinga. Simba na Yanga, Simba inakwenda kama underdog kwa matokeo ya nyuma.
Yani kama second.
Sawa? Yaani inatakiwa kwenda na discipline nzuri sana. Na cha kuwashauri Simba wasianze kwa kasi sana kwenye hiyo mechi, kwa sababu Yanga wana watu wengi, sio wenye kasi, wenye ubora. Anatoka mtu anaingia mtu. Maana kama kakukosa Mudathiri atakuja Duke Abuya, mtu chuma. Unafanyaje? Kwa hiyo hii mechi ni kweli inakwenda kudisplay derby, lakini kiuhalisia siwezi kuipuuza Simba kwenye mechi ya Coast. Simba imefunga mara nyingi sana Coastal Union ya Tanga. Ni kweli sio usiopuuziwa kwamba Coast imekuwa na improvement chini ya kocha Juma Mwambusi, lakini ninaona inakwenda kuwa second team kwenye hii mechi, lakini Simba hawatakiwi kuipuuzia kwa sababu Simba nao wamekuwa na mistake nyingi sana katika eneo lao, lakini ninaona kulingana na level ya ligi yetu, madhaifu ya Simba ambayo wako nayo ni mara chache sana kuja kuyaona, hasa kwenye mechi kama ya Azam, mechi ikitokea ya Simba, na inaiona mechi ya Singida Black Stars. Simba asipokuwa makini mechi ya Singida Black Stars, so aenda kuondoka na mpira ile mechi. Amini nachokwambia, wasipokuwa na umakini ile mechi, yule Soa kwa beki zao hizi huenda kaondoka na mpira hii mechi.
Ambokile, jana afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema kwamba sasa hivi wana kampeni ya kukusanya alama zote kwenye michezo 10 iliyosalia.
Soa.
Unaona hilo linawezekana?
Kusema kampeni ya kukusanya alama 10 kwenye mechi ambazo zimebakia, Maalim Ahmed Ali yuko sahihi kwa sababu ni meneja wa habari na mawasiliano. Hawezi akasema jamani, baada ya kutoka sare shughuli yetu imetukata. Lakini kiuhalisia ni shughuli ngumu sana. Hizo alama 10 enda kuzichukua kwa nani?
Alama 30 kwenye.
Alama 30 kwa Yanga Afrika. Yanga yumo, Singida Black Stars imo.
Singida yumo.
Ni mechi ambayo ni ngumu. Mechi nyingine ngumu ambayo naiona itachezwa sana nje ya uwanja ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mechi ngumu sana kwa Simba hiyo ya Singida Black Stars. Ule mkeka ambao ulikaa benchi kwenye mechi ya Yanga wote unakwenda kuanza ule mkeka. Ule mkeka wa Singida Black Stars. Tutakuwepo KMC hapa. Ule mkeka wa Singida Black Stars ambao ulianzia benchi kwenye mechi na Yanga utakwenda kuanza. Kwa Ahmed Ally kusema mechi 10, mechi ambazo zimebaki kukusanya alama zote, mimi nampongeza, lakini kazini kwao Simba kuna kazi. Kumbuka mpaka dakika hizi timu kama zimegawana. Kuna timu ambazo ziko upande wa Simba, kuna timu ziko upande wa Yanga. Zinajulikana, wewe unazijua. Unanipata vizuri? Yaani kuna nguvu ambayo ipo kwa hivi sasa upande huu na upande huu. Kwa hiyo kitakachokwenda kutokea ni upande upi ambao unakwenda kushinda. Ubora wa Simba upo, lakini sio 100%. Kwamba Simba iko guarantee kwenye mechi zote na kwenda kushinda, huo ni uongo. Kwa sababu moja kati ya mechi ambayo waliweka kwenye mpango mkakati wa kushinda ni dhidi ya Azam. Si ndio? Wamekwenda kujikwaa kuangusha alama 2. Sasa ninaona kabisa kama sio alama 2 nyingine kuziangusha, basi ni alama 3 nyingine tena wasipokuwa makini.
Wakipoteza na Yanga watarudi kuwa wanatengeneza timu.
Ni maisha ya Simba ambao wameyazoea kudanganya wanachama wao kwamba wanajenga timu, wanashindwa kukiri wazi kwamba hela hamna.
Ya kusajili wachezaji wa maana, walikuwa hela hawana, dirisha kubwa. Na ndio maana wamekuja kutuletea hawa watu ambao hawaeleweki. Umenipata vizuri? Na ndio maana mimi kuna time unakuwa unashangaa mtu ndio anatangaza game, anakuambia ligi yetu imeleta wachezaji wakubwa. Wewe wakubwa unawajua.
Kinasoa.
Ligi yetu Soa hivi kweli Soa alikotoka taifa inamtegemea Soa? Yaani alikotoka jinsi leo kwamba Cote d'Ivoire hawalali. Kuna mataifa makubwa kama Cote d'Ivoire tuna wachezaji wakubwa. Soa huyo huwa mchezaji mkubwa Afrika. Sio kweli. Ni wachezaji wa level ya kawaida sana. Unanipata vizuri? Kwa hiyo Simba wamekimbia kwenye uchochoro wa bei sokoni, kukimbia bei za wachezaji. Bei sokoni. Wanipata vizuri kwa sababu leo ukisema unaenda kuchukua mchezaji ambaye ameishia robo finali dola 300,000. Dola 300,000 anatoa nani? Baki mpaka bosi asifiwe. Na sasa hivi akai bongo hapa.
Anakaa wapi?
Ah, bosi kakimbia. Bosi anatuma tu kitambulisho rejea, lipeni huko. Naona kuelekeza hicho kitu. Kama kuna swali lingine.
Ambokile, mimi na swali moja kwa upande wangu. Nilitamani sana kumzungumzia Jonathan Ikangalombo ambaye kwa sasa hivi inasemekana tayari yeye alishatoa mkataba. Na kocha Young Africans alishasema yeye kwa wachezaji wake alikuwa nao, lakini timu moja mchezo wa kesho na mkataba. Je, inawezekana ikawa nafasi nzuri kwa Ikangalombo kuweza kuonyesha baadhi ya udhaifu wao mkubwa ambacho walikuwa nao?
Kifupi, Ikangalombo utaratibu wangu siwezi kumsema kwa sababu sijamuona hata control zake zikoje. Kwa hiyo mimi mpaka nimuone anayopambwa, anayosemwa, je, mchezaji kweli? Sawa, yaliyomo yamo, nitakuja kusema jambo. Lakini sijajua Yanga walizingatia nini kumleta Ikangalombo, kwa sababu moja kati ya changamoto kubwa kwenye eneo la Yanga Africans kupata nafasi ni eneo la kiungo mshambuliaji. Sasa kama Chama apate nafasi kule, Ikangalombo itakuwaje? Hatuwezi tukumjaji saizi kwa sababu hatujamuona mpaka acheze kwanza. Pengine huenda akawa na pesi nzuri kuliko Chama. Inaweza ikatokea. Lakini kwa hivi sasa Ikangalombo ngoja tumuone kwanza. Yaani mimi nikimuona tu Ikangalombo, njooni ambia neno online zote. Njooni nitakuja kutoa neno la taifa. Wala hakuna shida. Ambianeni Ikangalombo leo kacheza. Yaani mkinisikia nipo kwenye makao makuu Sports Headquarters, nyie njooni. Bila hata kunipigia simu. Njooni tu. Bwana Ikangalombo leo kacheza, unasemaje? Na mimi nitamfuatilia kama nilivyomfuatilia Mpanzu. Niliwaambia Mpanzu mpaka nimuone. Na ukweli usiopingika, Mpanzu Yanga Africans anaanza. Yanga Africa Mpanzu anaanza. Kwa sababu ukitaka uone balaa Mpanzu huku, Pacome huku, mtakimbia uwanjani. Amini ninachokwambia. Yaani Mpanzu huku, Pacome huku. Ile winga kama ingekopo Yanga Afrika, hey, Simba singeleta timu uwanjani. Yaani ingekuwa Mpanzu ndio kwa Yanga Africans na Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Dube huko mbele nungu nungu, hatari. Unahitaji timu uwanjani. Mnakuja wanyonge vibaya mno.
Mwacha Max hapo.
Maxi performance yake kwa rekodi imekuwa ni nzuri. Msimu huu haija nzuri sana kutokana na majeraha ambayo amepata. Lakini kwa huyu Mpanzu na kwa Yanga Afrika. Nyie mnafahamu siala nini? Unashindaje hiyo mechi? Ingekuwa ni moja kati ya mechi ya dabi ambayo kila mmoja anakuja uwanjani anajua kabisa hapa leo kuna kono la nyani tena. Amini ninachowaambia. She Mpanzu habari nyingine. Yaani bahati mbaya Mpanzu yuko kwenye timu ambayo sio bora sana. Maana nikisema timu mbovu watu wanakeleka. Bahati mbaya Mpanzu yuko kwenye timu mbovu.
Kwani timu mbovu na timu bora tofauti yake ni
Yaani timu bora ina gap la wachezaji wengi. Kama Yanga Afrika. Yanga Afrika ni timu bora.
mbovu?
Yaani unamwona kabisa Azizi anaomba sabu, kasumbua watu, anaingia Chama. Unasemaje? Na hakuna kitu kibaya kukutana na Chama, yani mnaongoza goli mbili au mmecheza kwenye eneo lenu mwanzo mwisho. Ndo manake Chama anapenda kucheza karibu karibu. Ana akili sana kupiga pass accuracy kwenye eneo la mpinzani. Sasa wewe ushtuki, yani wana Simba mshituki, yani. Hamshituki. Azizi anaomba sabu na ametoka kwenye harusi. Anaomba sabu, anaingia Chama. Tena sio kwenye mechi mchekea. Kumbuka wao Simba mechi na Mashujaa wamestruggle sana dakika za jioni. Tena ile goli ile ilikuwa la mchongo ile. Kwa sababu ule mpira ulikuwa ushatoka. Nisikilize, mechi ya Mashujaa na Simba Kigoma, ule mpira ulikuwa ushatoka. Mwamuzi akasema kona. Unanipata vizuri? Aliyetoa nani ndio utashangaa. Unanipata vizuri ninachosema? Na mimi sisemi kama nawakandia Simba, haya mambo wameyataka wao. Sawa? Katika msimu ambao Simba ilibidi ichukue ubingwa na mechi 5 mkononi ni msimu huu mbele ya Yanga. Kwa sababu Young Africans Fomu yao ili drop. Walikuwa wanawaza sare sana Sinza kuliko majukumu ya kazi na kufukuza makocha.
Kocha alikuwa na Paulo alishaondoka.
Unalipata vizuri? Unalipata ninachosema? Lakini unakuja kuona Yanga imefukuza makocha kibao. Imepitia fomu mbovu sana Young Africans. Eti leo Yanga inaongoza ligi. Wewe unategemea unachukua ubingwa. Ubingwa huwezi kuuchukua. Ni ngumu sana. Yaani Simba ilibidi safari hii tunapozungumza imeshachukua alama za kutosha, inaongoza ligi mbali sana.
Kile utabiri wako unasema unaenda kutimia kwamba ulisema bingwa atakuwa kwa tofauti ya alama 4.
Yeah.
Kwa sasa Yanga amemzidi Simba alama 4 japokuwa amemzidi mchezo mmoja.
Yeah.
Je, tutegemee mwendelezo utakuwa hivi mpaka mwisho wa msimu?
Kwanza niseme Yanga si kati tamaa kwenye kutoa ubingwa msimu huu. Inawezekana, ni swala la muda. Wako ni prove wrong ni Wanyalunyasi Simba Sports Club. Kwa sababu ili Simba iwe bingwa inabidi ishinde mechi na Coast, inabidi ishinde mechi na Yanga Afrika, ishinde mechi na Black Stars. Ikishinda mechi hizo, ubingwa mapema. Wakati ishaifunga Yanga Afrika. Lakini isipoifunga Yanga, shughuli ishaisha.
Uba TV, excellence is our signature.